For granted for too long. It must come to an end. Hii maneno kama sasa rais amepanga kufukuza Justice Martha Koome. And I want to tell you, my people of Meru, huyu rais tulimchagua, tulimpenda. Alikuja na Biblia, tukafikiria ni Mkristo, mtu mzuri. Alitudanganya, hakutudanganya? Tukamchagua. Kufika pale ametumia hiyo kiti kumaliza watu ya Mount Kenya. Ameanza na Rigathi Gachagua, amemfukuza. Akarudi akafukuza Mithika. Sasa amepanga njama ya kumfukuza Martha Koome. Na amepanga pale kotini, anahonga watu kufukuza Martha Koome. Mimi nakuuliza Rais William Ruto, hii watu ya mlima walikupenda, walikupatia kura, uliwadanganya na Biblia. Umeamua kumaliza watoto wote kutoka mlima. Kiongozi yeyote ambaye ako na msimamo, umetupangia njama ya kutufukuza katika serikali katika Kenya. Na anataka akifukuza hii watu, amalize biashara zote za watu ya mlima Kenya. Lakini mimi nakuambia rais, ukifukuza Martha Koome, usikanyange hapa Meru. Mimi nataka nikuambie, ulifukuza Rigathi Gachagua, watu ya mlima wakanyamaza, ukafikiria ni waoga. Tunakuambia rais, wewe panga njama, ufukuze Martha Koome, na wewe ukae Nairobi, usikanyange hapa Meru tena.
Karibu sana mpenzi mtazamaji, hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter. Na mpenzi mtazamaji, Rigathi Gachagua hivi majuzi amekuwa pale Meru na akaweza kuzungumzia suala la Martha Koome, Chief Justice wa Kenya, pale ambapo alisema kuna mpango wa kucapture ile ambayo tunasema ni judiciary, na anasema ni baada ya kuhakikisha kwamba wamemuondoa mamlakani. Anasema executive imekamatwa na pale na rais, na pia akasema bunge tayari imeshikwa mateka na opposition ambayo, mpenzi mtazamaji, inafaa kufanya kazi ya oversight, pia imeweza kukuwa captured. Na sasa Rigathi Gachagua, the former elected deputy president, anasema kuna mipango ya kuhakikisha kwamba wana capture the judiciary ili kuhitilafiana na ule uchaguzi wa 2027. Na mpenzi mtazamaji, ni maoni ya Rigathi Gachagua, the former elected deputy president. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kile ambacho tunasubiri ni kuona ni hatua gani itachukuliwa ikiwa Martha Koome ataweza kubanduliwa, ikiwa madai ya Rigathi Gachagua ni kweli, na itakuwaje baada wamemuondoa, kwa sababu lazima kutakuwa na judiciary. Je, judiciary ambayo itakuja itaweza pia kuwa captured? Kwa sababu the former deputy president Rigathi Gachagua anasema Martha Koome anafuatwa ama anapelekwa mbio, anakuwa frustrated kwa sababu yeye amekataa kuwa mtu wa yes sir. Na mpenzi mtazamaji, kulingana na siasa za Kenya ni kwamba ili uwe wa kukubalika ama uwe wa kukosa kupatana na ile ambayo tunasema ni pingamizi kutoka kwa executive, ni kwamba unafaa chochote unaambiwa unasema yes sir. Lakini Rigathi Gachagua anasema walianza na mimi nikasema mimi sitakuwa flower girl, nitasimama na wananchi, na sasa wamemtoa Linturi na hali kadhalika, na sasa kuna deal ama mipango, strategy ya kumtoa Martha Koome. Na mpenzi mtazamaji, asema pia atakuwa frustrated, na sijui kama hivyo ndivyo mambo huwa wakati unapinga ama unajaribu kucorrect serikali iliyoko. Mpenzi mtazamaji, tunangoja kuona. Naitwa Ikuwa Wang'ang'a, hapa ni PAP TV. Lakini kabla, mpenzi mtazamaji, sijakuwekea hiyo video ya Rigathi Gachagua, the former elected deputy president wa Kenya, akizungumzia swala la Martha Koome na kwa mikakati ya kuondolewa pale kwenye judiciary na mahakama pia kuwa interfered with. Mpenzi mtazamaji, unaweza tupiga support kwa kuchukua simu yako, unafinya *802#, account unafinya 845124, *802#, account 845124, na mambo yanakuwa yako safi kabisa. Naitwa Ikuwa Wang'ang'a na hapa ni PAP TV. Hebu sikiza Rigathi Gachagua, former elected deputy president, akisema kuna mipango ya kucapture judiciary baada ya kuhakikisha kwamba wamekamata opposition, wamemkamata yeye kama deputy president, wamekamata ile idara ya polisi na idara kadhaa wa kadha. Je, mpenzi mtazamaji, maoni yako pale kwa comment, useme kuna uwezekano wataweza kucapture judiciary ama judiciary itabaki kuwa independent? Is there capturing ya zile free institutions ama ni madai tu ya the former elected deputy president Rigathi wa Gachagua? Mpenzi mtazamaji, tazama hiyo video.
Jambo.
God is good and all the time. Nisalimieni kwa haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Andũ a Meru mũrĩega? Mũrĩ o kuo andũ aitũ? Asante sana mchungaji, tumeshukuru sana kupata nafasi ya kuja katika ibada tukiwa na mke wangu Pastor Dorcas na wajumbe ambaye tumeandamana na hao. Tulifika hapa Meru jana jioni kwa sababu hatujakuwa Meru kwa muda, na nikatumana kwa mchungaji nikaomba tukipata nafasi tukuje tujiunge na nyinyi ibada ya Jumapili, na tumeshukuru sana kuwa hapa. Tulikuwa hapa tulipoleta mchungaji, tulikaa na yeye pale kwetu Tumutumu West katika pale Thaithi, na siku alikuja induction nilimsindikisha hapa na watu wangu, si ndio? Alituhudumia vizuri sana. Here in Meru, I want to say that we have seen a scheme to remove Justice Martha Koome from office as Chief Justice and President of the Supreme Court. And I want to say, sisi tumesimama na Martha Koome, na hii maneno ya kumnyang'anya askari na nini ni kumuuzia uoga so that she can resign. I want to ask my sister, Lady Justice Martha Koome, don't be intimidated. Don't. Stay put. You are doing a good job. Continue making sure that this is a country of the rule of law and constitutionalism. There is even a bigger scheme to dismantle the Supreme Court ahead of the 2027 elections. A budget has been set aside through the National Intelligence Service, and all those petitions you are seeing against Justice Martha Koome, against judges of the Supreme Court, is the machinations of the state, because they would like to put a Supreme Court, a bench that is amiable to what those in power want. Tuseme ya kwamba we cannot accept, and we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, because parliament has been captured, the opposition has been neutered. If now they capture the judiciary through the removal of Martha Koome and the Supreme Court judges, this country will slip into a dictatorship. So we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, and we want to ask the people of Kenya to be alert. Na hiyo maneno yote ya kumtoa Martha Koome tunajua ile inapangwa. Na inapangwa vile ilipangwa ya kutoa Rigathi Gachagua. It's a script ilikuwa imepangwa. Toa Rigathi Gachagua, ukishamtoa panga sasa, toa Martha Koome, toa huyu, toa huyu. But we want to be vigilant, and we want to ask the people of Kenya to be vigilant so that the judiciary is not captured and Martha Koome is not hounded out of office and the Supreme Court is not disbanded ahead of the 2027 general election. Turamonera itini. Na tuthomaga marũa mekĩ me bahasha. Mĩbango yothe yabangwo ya kũruta Martha Koome nĩ tũramona. Na hiyo ndio ilifanyiwa Inspector General of Police Japheth Koome. Aliambiwa fanya hii na hii na hii. Mambo ingine inafanywa na National Intelligence Service. Inaonekana polisi ndio wameanguka, akalazimishwa kustaafu. Watu wetu wanaendelea kufukuzwa kwa kazi. Mithika Linturi alifukuzwa, kukawekwa kijana ambaye hakuna mtu anamjua. Mnajua hiyo kijana? Wameru tuko na viongozi ambaye kama ni kupatia mtu kazi hapa katika Meru, apatiwe kiongozi ambaye anajulikana, ambaye anaweza watetea Wameru na kusimamia haki zao. Sisi ndio tulichagua hii serikali, lakini sasa tumekuwa tumekaa nje, watu wetu wanaendelea kufurushwa. No Mũgĩkũyũ augaga na noguo Mũmĩrũ augaga, gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Gũtirĩ mbura ĩtakĩaga. Hii maneno yote itaisha. Sisi ni watu wa Mungu, tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu na atatuonekania na mambo yetu itakuwa sawa sawa. Ndimucokerie ngatho nĩ mahoya manyu.
Tuthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na mahoya na ithuĩ tuthiĩ na mbere na kũbangana na hii uongozi wa Kenya tutaipanga sawa sawa. Jana nimeshinda na Martha Karua kiongozi wetu na tumekubaliana vile tutakaa. Kesho tutakuwa na viongozi wengine kutoka area zingine, tunaongea na wengine, tunaongea na wengine, na tutapangana vizuri na mambo yetu itakuwa sawa, na hapo mbele tutafaulu. Ile tunaomba nyinyi muendelee kutuombea, muendelee kuombea nchi hii, muendelee kukaa na msimamo na muendelee na kupendana, na sana sana tukae na umoja kama watu ya Mlima Kenya, kwa sababu tukiwa na umoja, tukiwa tumependana, hatuwezi furushwa na hatuwezi pata shida hapo mbele. Nimekuja na viongozi, Reverend, wapatie tu waseme tu jambo and the name because they are not many.